Kwanza. Hai hai.
Bwana, naona furaha kweli kweli. Dodoma Jiji wamemsimamisha Young Africans sasa. Nafikiri ndo mara ya kwanza Young Africans anapoteza.
Yanga ndio kwa mara ya kwanza anafungwa katika ligi. Sio kama anafungwa mara ya kwanza. Isipokuwa ni marefari. Umeelewa eh? Ni marefari ndio wanaofanya nini, wanaosababisha Yanga ionekane hajafanya nini, hajafungwa. Kwani ile Zanzibar kule hatujawafunga sisi? Sisi tumewafunga. Umeelewa bwana? Isipokuwa it comes around goes around. Mtenda utendewa. Sasa leo Mungu amewaonyesha kwamba bwana, nyinyi leo, yani mtake msitake, leo lazima mpotee. Na ndicho kilichotokea leo katika uwanja wa nini? Katika uwanja wa Airtel ndani ya Singida. Yani leo wale watoto wa Dodoma wamenifresh. Sijui niwape nini leo. Swaiba wangu leo Mavunde leo halali. Swaiba leo amenifurahisha sana leo. Leo vijana wako wamenifanyia shughuli tuliokuwa tunaitaka. Huu ndo mpira, hii ndo ligi sasa.
Ulitegemea hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo JBC?
Bwana, mimi sikutarajia. Yaani sikutarajia kabisa.
Ukajua Young Africans
Na watu wa Yanga nilikuwa naongea nao asubuhi. Nikawaambia Yanga anaweza akapoteza point. Sawa, pasipo kujua timu gani ambayo inaweza kusababisha Yanga idondoshe point. Sio Azam, sio TRA, sio nani. Lakini kuna timu ndogo tu. Hii ligi inaelekea mwishoni, kila mtu anatetea jahazi lake. Sawa, lazima utawataka nini? Utawataka ubaya. Hii sio mechi za duru la kwanza. Duru la pili kila mtu anakuja kivingine. Dodoma leo kaja kivingine, kapata pointi 3 kirahisi kabisa.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Pengine Young Africans wamefeli wapi zaidi? Tunaweza tukasema pia pengine pengo la kocha Pedro limeanza kuonekana.
Unajua mimi kila siku nilikuwa nawaambia Yanga kwamba tatizo sio kocha, tatizo ni wachezaji wenyewe. Yanga ametengeneza nafasi nyingi sana, nafasi takribani 7. Dube peke yake nafasi 4, Max Nzengeli 2, umeelewa bwana? Duke Abuya nafasi 1, yeye na kipa, umeelewa? Sasa pale utamlaumu kocha, ni kocha wa aina gani utakayemlaumu pale? Tayari washaanza kupiga kelele, wanakuambia kwa yule Morini naye hafai, kamwacha Mwamnyeto anaenda kuchoma. Sasa Morini ulitaka yule Mwamnyeto amfanye nini? Umeelewa bwana? Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo. Yaani mpira kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Huo ndo mpira. Sisi watu wa Simba tumeshazoea kwa sababu tunacheza katika uhalisia wa mpira. Ndio maana unakuwa hatuna shaka. Lakini wao sasa wamezoea kushinda tu. Yaani wamezoea vya kunyonga, sasa vya kuchinja leo vimewashinda. Ukishazoea vya kunyonga, vya kuchinja huviwezi. Walizoea hawa kuwanyonga nyonga hawa watoto. Leo sasa wametakiwa wawachinje kwa sababu watoto wameingia wamecheza uhalisia wa mpira. Ndio kilichotokea sasa hivi. Kwa hiyo Yanga leo amepoteza pointi 3 kwa mara ya kwanza. Sasa ligi imebalance, kila mtu amefanya amefungwa. Azam alikuwa hajafungwa akafungwa, Simba akafungwa, Yanga akafungwa. Twende tukakutane Kigoma.
Alama mbili zimebaki JBC FC.
Zimebakia alama 2. Umeelewa bwana? Na hizi mbili sio mbili, huyu atapoteza nyingi tu. Umeelewa? Yaani atapoteza nyingi, tayari ameshazoea. Umeelewa bwana? Tayari ameshafanya nini? Ameshazoea. Ukishauanza ule mchezo ule mchezo ni mtamu, lazima uzoee. Kwa hiyo mchezo ameuzoea. Kwa hiyo ataendeleza tu kuutaka mchezo.
Bana, Starboy Allan Okello anapiga chuma mbili. Nimeona baadhi ya watu wanalalamika ya kwamba goli la pili lilikuwa ni offside. Kwa upande wako umeonaje?
Lile goli la pili kweli ukiangalia ni offside kabisa.
Pia offside.
Clear offside. Lile goli halina shaka. Hata watu wa Yanga wenyewe nimekaa nao pale walikuwa wanaangalia wasema ile goli mpira ulikuwa ni offside. Ule mpira ni offside kabisa. Sema kwa sababu ya referee na mahaba yake lazima ni ule kibendera akakiweka chini. Allan Okello amefunga. Amefunga. Sasa hivi ana goli 7.
Ana goli 7. Lakini kijana anatisha bwana. Umeona lakini?
Allan Okello sio mchezaji mbaya, isipokuwa ni mchezaji wa mechi ndogo. Mechi zile kubwa zile watu wakiingia wanapapatua, wanahitaji matokeo. Allan Okello huwezi ukamuona. Kwa hiyo ana mechi zake. Kwani kwenye dabi ya kuwepo? Dabi zote tatu si alikuwepo? Umeona hata on target moja hajapata.
Mwingine alikuwa hajajipata vizuri kabisa.
Hajajipata. Kwa hiyo anajipata na hivi vitu vidogo vidogo. Yule ni mchezaji wa mechi ndogo. Kuna wachezaji wa mechi kubwa kina Chama, kina Libe Segue, kina Haura. Wale ni wachezaji wa mechi kubwa. Umeelewa? Lakini Allan Okello ni mchezaji wa mechi ndogo, bado anatakiwa aendelee kujifunza, bado mdogo, aendelee kujifunza ukakamavu wa ligi yetu inaendaje, atakuja kuwa mchezaji mzuri, lakini huwezi ukamweka ule chungu kimoja na Clatous Chota Chama, huwezi ukamweka.
Unaona baadhi ya watu wanamfananisha Chama na Okello.
Kumfananisha nani na Chama? Yaani ni mbingu na ardhi.
Okello.
Umeelewa? Kwa sababu Chama tangu aje Simba sasa hivi ana goli 6. Ana assist 4. Alipokuwa Singida alifunga magoli mangapi na assist ngapi? Si umeelewa? Kwa Chama ana karibuni goli karibuni 9 au 10 na assist karibuni 8. Kwa hiyo uwezo ukamfananisha Chama ameshafanya makubwa katika nchi hii. Na ndicho kitu kinachowakosesha saa amani kumfananisha nani? Okello na Chama. Chama huwezi kumfananisha na Okello. Chama ni grade nyingine. Chama ni grade A.
Katika ligi yetu.
Mchezo unaofuata sasa GBC 8 unajipambania sasa kwenda pale kileleni. Unamwona mnyama akifanikiwa zibaki alama 2 GBC 8.
Simba kesho sisi lazima tupate pointi 3 na ndio maana tunasisitizana dua ziwe nyingi. Mechi ni ngumu na Mashujaa. Umeelewa bwana? Mechi ni ngumu na Mashujaa. Kwa hiyo lazima watu wakapambane ili tuweze kupata nini pointi 3. Benchi la ufundi, wachezaji wetu pamoja na mashabiki walioelekea Kigoma, tunahitaji pointi 3 na timu imekabidhiwa kwa wazee Kigoma, watu wanahitaji pointi 3. Kwa hiyo mimi sina shaka pointi 3 zitapatikana.
Uwanja wa Lake Tanganyika utakuwa ni sahihi.
Lake zitapatikana, kwani tushawafunga pale pale kwao. Umeelewa?
Unaona mechi ngumu sana GBC 9.
Tushafunga mwaka jana pale pale kwao, tuliwafunga pale pale. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Mashujaa.
Huwa Mashujaa wanakupa game tough sana GBC.
Lazima tutoge mtafu kwa sababu wale wote udhamini si mmoja, wote GSM form. Kwa hiyo wale wote Jiboost ndio wao, haya wote ndio wao. Kwa hiyo lazima, kwa sababu baba yao amefungwa. Kwa hiyo watataka na wao wafanye compensation zile pointi zirudi pale pale. Lakini haitowezekana kwa kesho. Kesho tuna kazi moja kubwa sana.
Kwa maana unataka kusema kwamba kesho mnyama anacheza na timu ngapi kesho?
Kesho mnyama anacheza na Azam, mnyama anacheza na Yanga, mnyama anacheza na Mashujaa.
Timu zote ziko pale.
Tunacheza na timu tatu kesho. Lakini kesho tunahitaji matokeo ya pointi 3 na tutayapata kwa uwezo wa Mungu. Mungu ni mkubwa, Mungu wa manyani ndio Mungu wetu sisi. Kesho tunapata pointi 3 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nini kinakupa jeuri?
Mimi kinanipa jeuri kikosi nilichokuwa nacho. Uwezo ukawa na Libesegwe, una Aura, wote wako vizuri. Loemba katikati yuko vizuri. Chama, Mwamba wa Lusaka kesho anachukua tuzo nyingine ya 4. Tunaweka historia. Kesho Chama anachukua tuzo nyingine ya 4. Umeelewa bwana? Kwa hiyo na mabeki bora na Ismail Tule. Umeelewa bwana? Na Rushine Diruku, na Kibabage mzee kujitutumua, na Shomari Kapombe. Sasa mimi naachaje kupata pointi 3? Kesho pointi 3 lazima tuzipate.
Sawa, turudi tumalizie na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nimeona lawama nyingi anapelekewa yeye. Ukiangalia magoli mawili amesababisha yeye kwa maana hiyo. Unaona watu wanalalamika sana kwa upande wako.
Goli la kwanza ndio amejifunga, lakini goli la pili yeye golikipa alimwambia aache na akauacha ule mpira. Ule mpira hakuugusa, akauacha akamwacha golikipa. Mzembe golikipa, kwa sababu ule mpira ulivodunda tu. Ina maana Masalanga ameuacha ule mpira udunde, ulivodunda tu mpira ukawa umepoteza direction. Kwa hiyo pale Mwamnyeto hajagusa ule mpira. Mwamnyeto anamlaumu bure tu, ni vitu vya kawaida. Mbona anafungaga magoli? Sikasawazisha goli mechi ya dabi.
Mashabiki kasawazisha hivi.
Sikasawazisha, mbona hakusema kwa wewe kazi yako kuzuia, kwa nini umefunga? Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, goli beki kujifunga ni vitu vya kawaida sana. Yaani tena sana.
Pengine Diarra kutoka nje inaweza kuwa pia ni sababu goli hizi kufungwa.
Sasa nikwambie kitu, yule mtoto mchawi.
Yupo.
Diarra alishajua nini kinachoenda kutokea leo. Ndio maana alivyoingia goli moja tu akajivunja. Kaiacha timu ikiwa salama na magoli 2-1. Yule alikuwa anajua nini kinachoenda kutokea. Diarra sio golikipa wa kawaida, yule mchawi. Diarra sio golikipa wa kawaida. Yule kaona kabisa leo hii ngoma ngumu. Kajivunja, sikakaa chini tu. Baada ya Yanga kupata goli la pili, kwani aliguswa na nani? Aliguswa na nani? Goli la pili Yanga wamepata, aliguswa na nani? Hakuguswa na mtu, kalala chini, kaomba sabu, katoka zake nje. Kwa hiyo Diarra vile vile amecost timu. Umeelewa? Inawezekana angekuwepo ile goli la pili, inawezekana angewahi, angefanya nini? Angewahi kutoka akamwahi nani? Akamwahi Waziri Junior. Lakini Diarra ndiyo amecost timu.
Ukishana na Diarra pengine Young Africans wamefeli wapi? Umeona wewe ni mtu wa football JBC 9.
Yanga wamefeli katika umalizaji wa nafasi. Kwa sababu mpira una vitu vitatu: space, time na nini? Si umeelewa? Na commitment. Yanga commitment walikuwa 100% wanajituma, wako vizuri. Kilichokosekana kwa Yanga ni dharau.
Kwamba walidharau Dodoma.
Yaani walizao, walikuwa wanajua tunafunga muda wote. Umeelewa? Zimetengenezwa nafasi nyingi. Dube yeye tatu, yeye na golikipa nafasi tatu. Sasa unataka upewe nini? Kwa zile nafasi walizopoteza, mfano wangezitumia pale katika zile nafasi tano walizozikosa, wangetumia nafasi mbili, na maana mechi ingekuwa goli ngapi? Ina maana Singida alikuwa anafungwa goli, yani mpaka anakuja kupata goli la tatu, Yanga angekuwa na magoli matano. Kwa hiyo creation of chance ilikuwa nzuri, wametengeneza nafasi vizuri, ila matumizi ya nafasi ndio yalikuwa finyu kwa Yanga.
Unalala saa ngapi leo?
Leo silali. Leo silali mpaka kesho. Leo nikitoka hapa, leo silali leo.
Unafanyaje sasa?
Na leo natafuta kiwanja chochote kile. Naenda kutulia, tunasherehekea.
Unasherehekea ushindi.
Tunasherehekea. Jamaa ametaka kupiga watu hapo kwenye tawi lao hapo. Wamezima TV baada ya goli la pili kusawazishwa, wamezima TV.
Kwa la tatu hawajaliona.
La tatu hawakuliona, si wamezima TV, watalionaje sasa?
Hasira hizi.
Hasira wamezima TV. Tulikuwa tunaangalia mpira wamezima baada ya watu wa Simba kushangilia.
Okay.
Sasa ule sio mpira. Sisi hapa tunafungwaga, watu wanaangalia mpira, sisi leather fair. Lakini wao baada ya goli la pili kusawazishwa tu wamezima TV. Mungu Akawaonyesha sasa, ngojeni, si mna hasira, ngoja niwaongezee hasira. Chuma ya tatu imeingia, wakuliona.
Bwana, hizi mbili sasa tumalize na hizo. Nani wa kukupa alama mbili zile?
Yanga ana nani?
Ana Azam pia?
Ana Azam. Umeelewa eh?
Eh.
Yanga ana Azam.
Ndio.
Yanga ana TRA. Chobwedo.
Chobwedo.
Yanga ana JKT Tanzania Meja Isamuhyo. Yanga ana Mashujaa Kigoma.
Nani hapo wa kumzuia?
Hao wanne wote nakwambia Yanga atapoteza nyingi tu, tulia. Umeelewa? Sisi tuna kazi maalum. Sisi hatujarudi pale complex.
KMC.
KMC complex tumerudi kizembezembe pale, tumerudi tuna kazi maalum. Tayari washavibeba pale vya kuvibeba, wanazunguka navyo sasa hivi. Hii ndio Simba.
Eh?
Eh.
Wamesha?
Washavibeba vya kuvibeba pale.
Mmeenda pale mmefanya
Tushamwaga upupu, washavibeba vya kuvibeba, wanazunguka navyo mikoani. Kazi wanayo.
Wana uwanja pia, maliza hilo. Unaona uwanja pale wanataka kwanza.
Uko wapi?
Uwanja pale. GSM.
Hivyo wewe usijenge uwanja miaka 4, yani imebakia miezi 2 ya uchaguzi ndio ujenge uwanja. Hamna uwanja.
Hamna?
Wewe utaniletea mic hizi, uwanja hakuna pale.
Shukrani sana.
Hizi ni kampeni tu, anahitaji tena urais, apewe urais basi. Lakini uwanja pale kwa Jangwani pale hakuna.
Shukrani sana.